Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, karibu tuendelee kuyazungumza yale ya kimichezo. Tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambapo leo hii kuna michezo ya CHAN bado inaendelea, lakini kubwa kuliko ambalo limetuleta pia ni timu ya taifa ya Tanzania itakwenda kumenyana majira ya saa 2 usiku dhidi ya Mauritania. Na hapa nje niko nazungumza na mashabiki ambao wamefika wakati huu kuja kuendelea kufuata ama kutizama mechi hizo ambazo zinaendelea. Niko na mwamba wangu hapa. Kwanza bro, unatokea wapi?
Mimi natokea Mabibo Jeshini hapa hapa Dar es Salaam.
Uko poa?
Mimi niko poa kawa kama kawaida, ndio Mabibo Jeshini, ambapo wilaya ya Ubungo.
Uko poa lakini au sio? Unatokea wapi? Mabibo Jeshini. Umeifuata Ubungo huko.
Hiyo ni Ubungo.
Umeifuata Taifa Stars.
Kama kawaida timu zote tu nimezifuata, ila zaidi Taifa Stars kwa sababu ndio nyumbani.
Ipi na ipi unakuja kuangalia? Unaanza na Burkinabe kwanza. Lakini kwanza uzalendo nyumbani.
Uzalendo kwanza, nyumbani kwanza.
Nyie ndio wale mashabiki ambao mmeanza kuipenda timu ya taifa baada ya kufanya vizuri juzi nini?
Na si wengine, yani sisi wengine ni machizi soka.
Sema kweli. Kitambo yani.
Yani hata isingekuwa ni Taifa Stars tu tungekuja kuangalia. Nafikiri hata juzi hapa walicheza wengine ambapo watu hawajaonekana, lakini mimi chizi soka nilikuwemo mule.
Ulikuwepo, yes. Leo bana tunavaana hapa na Mauritania. Vipi ukitizama tunatoboa leo? Tunahitaji ushindi hapa ili tujiweke vizuri katika kwenye kundi letu.
Mpira bwana ni matokeo haya matatu, kuna kudraw, kuna kufunga, kuna kufungwa. Ila sasa wakwetu wakikaa vizuri tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Sasa wewe unataka kudraw?
Draw nilikuwa sipendi.
Unapenda kufungwa?
Napenda nifunge.
Kwa hapa sisi tunaondoka na tokeo gani?
Hapa tokeo la kutoka nalo ni kwenda tu kupambana tufunge.
Uniambie leo.
Tusijiwekee tunaenda kufunga tu. Mpira una matokeo kama nilivyokuambia, una matokeo matatu.
Matatu. Ndio nakuuliza hivi, kwenye timu yako ya taifa ya Tanzania, wewe unayataka hayo matokeo matatu?
Haya matokeo matatu. Mimi nilikuwa nataka tokeo moja tu la kufunga.
Na kama ni kufunga Mauritania afe goli ngapi hapa?
Hata zikiwa mbili tu, kawaida yetu itakuwa ile ile, zoezi endelevu.
Kwa hiyo kawaida yetu sisi
Ile ile mbili tu itatosha. Sio mengi, anamaliza raza ya mpira rafiki yangu. Ataogopa kucheza na sisi wengine.
wengine watakimbia. Kwamba tukiwagonga nyingi
Wataogopa kucheza na sisi. Unaona wengine watakuwa wanaogopa, yani wanakuja kwa uoga, kwa hiyo hata ni mpira watauvuruga vuruga. Tunapenda kupiga hata goli moja, goli mbili fresh, hata wanaokuja nao watapata moyo wa kuweza kupambana zaidi. Unaona, ina maana sisi tunachohitaji ni burudani ya mpira. Umeona?
kutoka kwa vijana wetu ambao tumewaamini.
Ndio.
Na wao ukitizama
Na uzuri wetu mimi nafikiri hatutegemei vijana wetu wa nje. Vijana wetu wa hapa hapa.
Hapa Mbagala sijui Ilala wapi huko.
Hiyo yani acha kabisa, hiyo ndio timu yenyewe sasa mwanangu.
Na nani anakufurahisha zaidi ukiangalia katika mechi ya kwanza unasema hapa mwamba akaupiga mwingi kweli yani.
Mimi bwana, mtu alionifurahisha sana, ingawaje sio timu yangu, ila naweza nikasema kwa sababu hapa tuko kiuzalendo, ni timu ya taifa.
Kwenye mechi ya kwanza hiyo. So timu yako kwa nini timu ya taifa tuzungumzie?
Umeona, mimi kama Mudathir alinifurahisha sana.
Ni nani? Wewe Simba. Mudathir ndo alikufurahisha.
Mudathir alinifurahisha sana. Unaona, mimi nafikiri hata kile kitunzo nacho kingeenda kwa Mudathir ilikuwa good tu kwangu.
Aliupiga mwingi.
Umeona?
Kumbe.
Mimi si Simbazi, lakini kitu kilichopo na ukweli lazima nisifie kweli. Kitu hiki kimefanya vizuri.
Sasa unasikia?
Umeona?
Wewe usiondoke hapa.
Ndio.
Kaa hivyo hivyo ni tuzungumze na mzee wangu na mtee naye hapa.
Ndio.
Tumsikilize anazungumza kitu gani afu tunarudi tena kwako. Au unasemaje?
Haina tabu, haina tabu, kwa sababu ndio maana ya kuwahi, ili na wenyewe tunawapa motisha sana, hata kama ni watu waliopo huko wanaangalia kwenye ma TV wanajua kweli au watu kweli wanapenda soka.
Sawa, ngoja tumsikilize. Mzee vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Hem, toa kwanza hapa. Si watu wasije wakasema mnamhoji mzee wangu huko. Kingine hiki hapa.
Ndio. Tuko safi.
Mnamhoji mzee wangu huko, sijui mnamwacha na chakula, sijui unaelewa.
Nilikuwa nipo fresh.
Uko poa lakini unatokea wapi?
Mkuranga mkoa wa Pwani.
Mkuranga. Umeifuata?
Taifa Stars. Na hawa watoto wa Traore hawa.
Bana, hongera. Kwanza hongera. Umewafuata watu wa Traore?
Ndio maana nimekuja mapema ili mradi niwaone hawa, kwa sababu siku ile juzi ile niliwaona.
Niwaone kwanza.
Je, mabadiliko yao yapoje? Na pia nakuja kuangalia timu yangu niangalie mabadiliko yao yapoje pia.
Kwamba unataka sasa wewe lengo lako ni kuangalia muendelezo wapoje, lakini chama si unaliamini hili mpaka jezi umeigonga hapa.
Nilinganishe. Yeah. Ndio maana yake mimi Tanzania halisi. Yeah. Mbili. Moja ya mke wangu nampelekea nyumbani.
Umenunua jezi mbili. Moja.
Hii tangia juzi, hii nyingine ipo kwenye begi huko.
Na leo wewe umeenda kudunduliza mzee wangu asema nikamtafutie na mama mtu.
Yeah. Ndio maana yake, ndio maana yake. Ndio maana yake.
Kuna lingine?
Lingine lipo, nataka nikuulize hapa. Ukitizama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, mara nyingi watu wanaikatiaga sana tamaa. Sasa hivi unavyoona kilivyonyanyuka, unaanza kusema huu ni wito tosha kusema kwamba sasa watu tuikumbatie timu yetu ya taifa popote ilipo.
Sio kusema sasa hivi imenyanyuka. Taifa Stars inaweza, isipokuwa kuna mambo tu madogo madogo.
Mambo gani mzee wangu? Hebu niambie sasa leo hii.
Ushirikiano tu.
Ushirikiano kati ya nani na nani?
Haswa wachezaji na uongozi mzima. Kama wakiwa wanapambana kwa pamoja na nchi kiujumla, tutafika mbali.
Wachezaji washirikiane kivipi mzee?
Kiwanjani ushirikiano, mfano pasi za mwisho zile. Kama juzi nimeona giongeana, lakini kuna mambo yalitokea pale. Nikawa sasa tumecheza kidogo. Sasa kuna makosa mengine kisoka tukiyaona pale kweli. Kwa sisi tuliopitia pale kidogo kakosea, kauchoyo. Unaona mtu ana force yani ana force yeye kama yeye.
Selfish umimi ule.
Umimi. Sasa wakisema ile wacheze kama timu. Mbona tunapiga, mimi naogopa Waarabu. Unaona? Timu za Waarabu mara nyingi wachezaji wao wanakuwa wengi wao wa ndani. Afrika Kusini wengi wao, lakini hizi timu nyingine hizi wengi tu wanakuwa wa ndani wa kawaida.
wengi wanakuwa
Kiufupi sisi kipigo kiendelee, na sisi ndio maana tunakuja kuiunga mkono timu yetu.
Kombe tutalileta hapa, maana finali nasikia ni Kenya, kombe litarudi Tanzania.
Haramu ya Alam na Kenya wameleta jeuri yao, wamesema kwamba wanatuvizia waje. Sasa wale tutawaendea hata kwa babu, kwa sababu hawana adabu.
Tutawafanyia hata mila zetu.
Kuanzia uraia wanani maraia mpaka wachezaji wenyewe wanaita kiburi. Tutabidi tuwashughulikie kisoka, tuwahukumu kwa sababu wana matusi sana.
Nataka neno ambalo utampa kijana wa Taifa Stars ambaye anakiwasha pale katikati, wale tuliowaona siku ile na wengine ambao pia wapo sabu, waambie sasa hivi endapo tukiposti wakaona wanajua kumbe natakiwa kufanya hivi. Hebu wape somo bwana, kama kuna mzee ulimuona kuna sehemu fulani anafanya vizuri lakini kuna kitu kidogo anafeli, hebu mpe ushauri, huenda akaona.
Mzize, Feitoto.
Feitoto.
Unaona?
Mzize, Faisali hapo. Hao wawili tu tuondoke nao.
Twende kwanza, tuende na hao.
Hao unawashauri nini kikubwa?
Mzize uwezo anao, nguvu, kwa sababu vitu kisoka lazima hivyo vitu vitimie.
Ndio.
Nguvu, kasi, akili nyingi. Usifosi kitu ambacho ukikiona hapa mimi nimeshindwa, basi fanya mbinu mbadala, muangalie mwenzio kapitaje, weka chomoka.
Hiyo inaenda kwa wote wawili.
Wote wawili na wengine, yani safu ile ya ushambuliaji mpaka viungo hapa. Kina Nado. Kama Nado pia Nado asidribble sana, mwili wake mwepesi.
Akiguswa na
akigusa weka chomoka, kwa sababu ile ni mifumo yake ile ya chenga chenga, machachari machachari. Weka funguka, yule si mwepesi, funguka, mtu akuwekee mbele unaenda. Lakini akitaka ile man to man, yule mwepesi akiguswa chini, nguvu ana, ila mpira anajua.
Ndio.
Namwamini.
Ngoja tumsikize kwanza jamaa yetu hapa, afu narudi tena kwako.
Sawa sawa.
Kaka, nakuona umekula jezi na tunasema siji ni jezi ya zile za basketball. Wewe uzi wako wa Tanzania vipi?
Uzi nitanunua kuchangia taifa langu hata ikiwa ni shilingi 10,000, hata kama ni shilingi kadhaa. Hadi paka hapa niko hapa bado najiuliza ninunue jezi gani ili nitoke kwako nipate uzi.
Sawa basi, naomba uwaite, wape neno ambalo wale wako nyumbani hivi sasa waje vizuri sasa kushuhudia timu yake ya taifa.
Bana, mimi nilikuwa napenda niwaambie ndugu zangu mliopo nyumbani, njoni tuipe mshikamano hii timu yetu iweze kufanya vizuri. Tunapokuwepo na zile kelele kelele muda mwingine zinasaidia. Nafikiri hata tulivyocheza game liliyopita, kuna kipindi lile goli la pili lilikuwa limeisha kataliwa pale, ila watu kapiga kelele sana, nikaona hata tukawapa hamasa hata nani yule wachezaji kwenda kung'ang'ania kumpush referee ili tupate nini, tupate lile goli. Na kweli wakalifuatilia nini, tukakuta ni goli, lakini wasingekuwemo washabiki wa kupiga piga zile kelele, nafikiri tusingepata lile goli.
Shukrani sana.
Kwa hiyo asante sana.
Mzee, wage basi wa Tanzania hapa.
Mimi nawatakia kila laheri. Waje kuangalia soka, waje wasiogope. Nauli chache tu.
Chache.
Chache tu.
Daladala anafika hapa.
Yani Kama hapo mimi nimefika hapo kwa dada yangu kwanza nimepiga ugali, unaona? Taratibu nimepita njia ya kati hapo, naingia hapa taratibu.
Shukrani sana.
Poa poa.